Haleluya, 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 haleluya. Ni ibada ya mkesha iliyoambatana na semina nzuri
Waulika.
ya mafundisho katika wiki la vijana kitaifa
Chemichemi yako
katika kanisa la FPCT Patandi.
Furahia mke wa ujana wako.
Tengeru jijini Arusha.
Chemichemi yako ibarikiwe.
Chini ya mwalimu na mwinjilisti na mchungaji James Ngitu
Namna ya kupata mke mzuri au mume mzuri.
pamoja na mchungaji msaidizi Wilson Ezro
Ayoyoyo mwali wewe.
akifundisha kuhusu somo la uchumba na ndoa.
Lolololo switi wewe.
Vijana tumejifunza, tumeongezeka na ni matumaini yetu tutashinda katika hili eneo.
Ayoyoyo mwali wewe.
Ungana nami mtazamaji wangu wa Abdon TV na Mungu akubariki.
Kama hivyo ninavyofundisha, unaweza ukafikiria oh, huyu labda anamenitumia mimi. Hii hapa nilishawaonyesha, kumbe nilikuwa sijaeleza kwamba hii nilifundisha wapi. Nilifundisha Masasi. Nilifundisha Masasi kule kusini, nimefundisha Kaloleni. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 4, mwezi wa 6, 26 mwezi wa 4 98. Baadaye nikaendelea kufundisha na mambo mengine kwa sababu ni mengi, na hapa nimerudia rudia nishawafundisha watu. Kwa hiyo sio kafikiri kwamba hili ni neno tunaanzia leo kufundisha, hapana. Nishafundisha. Kwa hiyo usichukiwe unapoonywa na neno la Mungu au kukemewa au kurudiwa na Bwana kupitia neno lake. Neno lake lasema, maana yeye ambaye Bwana umpenda umrudi. Neno la Mungu linatuonya na kukemea. Naomba usome ndugu yangu Waebrania sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 8 haraka sana. Waebrania sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 8. Tunaweza tukapata pale neno la kutufundisha kwamba hili neno ni hai, neno hili ni pumzi ya Mungu.
Kitabu cha Waebrania
Waebrania sura ya 5 mstari wa sura ya 12, samahani.
sura ya
12 mstari wa 5 hadi wa 8.
Neno la Mungu linasema, kitabu cha Waebrania sura ya 12 kuanzia mstari wa 5 mpaka 8. Neno la Mungu linasema, tena mmesahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Mstari wa 7, ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili Mungu awatendee kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Mstari wa 8, basi kama mkiwa hamna kurudiwa ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali.
Kwa hiyo kama haturudiwi hatutakuwa wana wa halali. Mungu ni kweli kabisa. Kama mstari wa 5 unasema mawazo ya mwenye haki au nimesema sura ya ngapi? Sura ya 12, si ndio? Waebrania sura ya 12. Kumbe nilifungua Methali. Kuna hapo nilikuwa naangalia Methali pia. Naangalia Methali, lakini tunakwenda hiyo Waebrania, hiyo ndio inaongea hivyo kwamba neno la Mungu linaturudi, linatukemea, linatuadhibisha ili tuenende katika njia ya Bwana. Tena mwayasahau yale maonyo yasemayo nani kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye kupitia neno lake. Bwana umpenda umrudi, naye umpiga kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Kuna mtu aliwahi kuchapwa hapa? Ha? Kuna nani aliwahi kuchapwa? Yule ambaye hajawahi kuchapwa anaweza kusema kwamba mimi sijawahi kuchapwa. Wote wamechapwa?
Wacha bwana. Hata mimi nilitandikwa na baba.
Mpaka kutembea.
Eh? Tunaona kumbe kila mmoja amerudiwa na baba yake, amechapwa. Hata mimi nimechapwa. Siku moja baba alinichapa na akakasirika mpaka akanibabua kofi moja, nikaona nyota. Sasa hujapigwa kofi. Mimi niliwahi kuchapwa, alafu nikapigwa na kofi nikaona na nyota. Sasa baba naye ndio hivyo hivyo. Sasa sisi Mungu mara nyingine Mungu anaweza akakuchapa kwa mapigo. Mungu neno la Mungu linaweza likakugusa likakuchapa, alafu mara nyingine unapata mapigo ambayo utasema kwa nini Bwana? Kumbe ni Mungu itwa uifike mahali ujiulize kwa nini hayo nayapitia. Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, kama hamna kurudiwa ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Lakini mwana wa halali lazima apigwe, lazima achapwe, kwa sababu sisi ni halali. Na mtoto wako ili aende vizuri lazima, Bwana asifiwe sana, lazima. Na tutafika huko, tutafika huko, tutakuwa na familia, tutazaa watoto, utamfanyia baya na wewe utasema na mimi nilichapwa eti, usinione mimi nilipigwa. Huku nampiga huku namaliza hasira yake. Jamani, sio ukampiga mtoto wako ukizaa alafu ukampiga karibu ya kumuua. Sasa hilo ni neno la Mungu kwamba linaturudi. Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ya 4 haraka haraka ili kwamba tuende haraka ili na maswali yako ki.
Waebrania 4.
Waebrania 4 sura ya 10 mstari wa 12 13.
Neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Si unaona? Mara nyingine neno la Mungu linapohubiriwa mpaka unasema huyu kwani ameniona? Kumbe wapi, ni Mungu tu anaongea kupitia neno, akaendelea.
Mstari wa 13, wala hakuna kiumbe kisichoweza kuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vitupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Yeye aliye na mambo, mtumishi wa Mungu, unajikuta mara nyingine hivi kwa kweli, mara nyingine unaweza ukasema shindwa shetani, asije akasema yale ninayoyafanya katika jina la Yesu. Baadaye unasikia ndiye amegusa pale mahali. Si aliniona, kumbe wapi bwana, Roho Mtakatifu yuko kazini. Amen? Si ni kweli? Hata wakati injili inapohubiriwa hadharani utakuta kabisa mpaka wewe ni unalala hata kilabuni wala hujamuona. Jamaa anasema kumbe alilala kilabuni. Nini ulifanya hivi? Unagusa, kumbe Roho Mtakatifu ndo anayefanya kazi wakati tunahubiri. Mpaka unafika mahali mtu anatubu. Nikimalizia kuthibitisha neno la Mungu kwamba lipokee neno la Mungu na kuliruhusu litende kazi kwako maishani mwako, ili Mungu akufinyange upya, kwa sababu neno la Mungu li hai na ni pumzi ya Mungu. 7. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari 16 17. Timotheo.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 ule mstari wa 16 mpaka 17. Neno la Mungu linasema
Kila andiko
16 mpaka 17 inasema, sura ya pili, jiepushe na maneno yasiyo.
Sura ya 3 nimesema.
Amina. Sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Neno la Mungu linasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao,
Ndio neno lake,
na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Kuwaadibisha. Yaani kuwatia nidhamu.
Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Tunafika kufanya tuwe kamili, tunakamilishwa na neno la Mungu. Ili neno la Mungu ndio linafanya sisi tuwe wakamilifu, tuwe watakatifu, ili tumpendeze Mungu, tuenende katika njia zake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ili neno la Mungu hili ndio linatuadibisha, linatuwekea nidhamu, mpaka tunakuwa watu kamili. Mpaka hapo nimethibitisha kazi ya neno la Mungu. Kwa hiyo tunapojifunza maisha yako yanyooke, Yasiwe na kona kona. Yote hii ni neno la Mungu. Kwa hiyo nitakapokuwa ninasoma yale ambayo tumeshajifunza, hatuhitaji kurudia tena kusoma mistari. Wangapi wangependa nichape haya alafu baadaye upate kumbukumbu alafu kanunua? Nataka nione nichape alafu nitakuzia kwa bei mbaya sana. Bwana asifiwe sana. Ili usipoteze. Wangapi wako tayari? Watu wangapi? Kumbe wengi hawapendi. Asante sana. Hampendi wengi. Haya, tuendelee. Kanisa halitaacha kufundisha juu ya uchumba na ndoa. Haliwezi kukaa kimya kuhusu hitaji la mafundisho juu ya uchumba na ndoa. Hiyo ni lazima tutafundisha katika kanisa. Ndoa inaelekea kuwalemea watu wote, hata Wakristo wengine wenyewe. Ndoa siku hizi zimekuwa ni changamoto kweli kweli. Kweli kweli kweli. Mimi nataka nikwambie hivi, ndoa sio mbaya, sio mbaya kama utaoa. Kwa kweli kama utaoa itakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo hiyo ndio ndoa. Mwenyekiti anasemaje? Karibu. Inaonekana ndoa hiyo inaonekana ni kama kitu dhaifu na hafifu chenye kuandamwa mno na shetani. Ndoa anaandamwa sana shetani. Hivyo wengi hawataki shida, wanakwepa kuoa au kuolewa. Kuna watu wanakwepa kuoa au kuolewa. Mabinti majaribuni wanakutamani, labda ataniambia bwana wewe vipi? Jamani, si tu wanaume wanatamani, hata wanawake wanatamani. Umri unapozidi, Bwana asifiwe sana. Umri unapozidi watu wanakumezea. Hata mimi walinimezea wasichana. Kabisa. Lini atani labda mpaka mwingine wanatoa ujumbe, ona jua niliota mimi nimevaa shela na wewe, anakualizia, kumbe anakuchokoza makusudi. Labda utasema hata mimi niliota, hamna kitu. Bwana asifiwe sana. Lakini unatakiwa uoe. Kwa hiyo Bwana asifiwe sana. Amen. Na kama hautaoa, kitu kinachoelekea ni nini? Kama hakuna kuoa, mwisho wake unatembea kwenye njia za siri ambazo watumishi wa Mungu hawajui. Kuto kuoa au kuolewa ni tabia inayoshahimili kati ya kanisa na jamii. Hii si kinga wala jawabu la matatizo, bali ni kulea uzinzi au uasherati. Kuoa au kutooa, kama utaoa, kama utaolewa, ndio unasema wacha mimi nikae hivi hivi peke yangu. Unalea nini jamani? Uzinzi au uasherati. Kwa lugha nyingine ni umalaya, kwa sababu mwanadamu huwezi kumzuia. Usiku kama huu hakunaga mchungaji anayetembea kwenye nyumba za watu, anapita wapi? Naangalia, ngoja leo nikapiga doria. Nimepiga doria kwa mchana muone kama atatoka au anarudi saa ngapi. Hatuna hiyo. Mambo ya wokovu ni wewe mwenyewe na Mungu. Haleluya. Na kama umeamua kwenda mbinguni, ni wewe mwenyewe utajichunga. Kwa hiyo ndio maana usipooa unaendekeza kitu kinachoitwa uzinzi. Wakorintho wa kwanza sura ya 7, labda nidondoe kidogo, mstari ule wa 8 hadi wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 8 hadi wa 9. Kama utaoa, yaani mimi nataka nikwambie, hata mapadri imewashinda. Si mnajua nimesema hiyo? Hata mapadri wameshindwa. Wakajifanya kwamba hakuna kuoa. Na masista nao kule kwetu ndio wamejaa Ndanda, Peramiho, Songea, huko hakuna Romani, huko sio wengi sana. Soma pale haraka.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, lakini nawaambia wale wasiooa bado.
Sikiliza, ambao ni wewe na mwenzako huyo ambaye hajaolewa. Wakorintho wangapi? Wa kwanza sura ya 7 mstari Wa 8 wa 9.
wa 8 na wa 9.
Twende.
Inasema, lakini nawaambia wale wasiooa bado Na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo.
Paulo alikaa kama alikuwa ameamua kujifanya towashi ambaye haowi, lakini kuna watu walikifuatilia story, labda sijui alikuwa ameshaoa, lakini nafikiri kama anavyotukubaliana na yeye alikuwa hajaoa. Lakini nawaambia wale ambao wasioa bado au wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Twende mstari wa 9.
Mstari wa 9 nasema, lakini ikiwa hamwezi kujizuia,
Kama huwezi kujizuia uoe,
na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa.
Ni heri kufanya nini?
Kuoa.
Kuoa, si ndio jamani? Ni heri kuoa kuliko katifu sana ambao wanasikia mwili hausisimuki wanyoshe mkono. Nasema hivi, wale ambao mwili hausisimuki. Au mwanamke akiimba, wewe bwana, kwa nini umenigusa pabaya? Kumbe umemsisimua. Sasa kuna wale wanawake wasichana ambao hata ukimfanya hivi hawezi kufanya hivi, anakuwa gumegume. Wanyoshe mkono wasichana. Alau ghafla tu, yani kwa bahati mbaya ukamgusa, si unajua eh? Si unajua, si ndio? Si unajua wale maziwa yako hivi, si ndio? Wale ambao yameshanyonywa yamekuwa nini kama raba. Sasa rafiki yangu, usiku ni wa kwetu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Alafu mwenzenu leo nimeivaa suruali ambalo alifaage kuvaa kwa sababu ya baridi. Mmevaa suruali ambayo inakinga baridi?
Ndio.
Mbili. Alafu lingine nimevaa oversize. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Alafu huku ndani nimeshapakia manini baridi jamani. Sasa wewe utaona kwamba kwa nini tusipumzike? Unatakiwa uvae kwenye mkesha, ukivaa nguo za joto wala ni raha kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa ni dada gani ambaye hata ukimgusa hapo kidogo tu, ukimfanya jamani, wewe kwani ulikuwa nini? Na wewe unaketi kwa sehemu. Jamani, wale wasiosisimuka wasiendi kweli. Alafu nianze kusema sisi ni vijana. Biblia soma tena, sikiliza kwanza. Sikiliza. Haya, soma, sikiliza.
Wakorintho wa kwanza, sura ya 7 kuanzia mstari wa 8 na 9.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7
Neno la Mungu nasema, lakini nawaambia wale wasioa bado na wajane
ambao sisi tumejaa leo.
Mimi nilivyo.
Paulo alikaa hivyo.
Lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa.
Jamani, ni afadhali kuoa kuliko Sasa ngoja basi. Hebu anzia ule mstari wa kwanza, sikiliza mstari wa kwanza.
Sura ya 7 mstari wa kwanza. Neno la Mungu nasema, basi kwa habari ya mambo yale,
Kwa habari ya mambo yale hayo hayo ya kuoa
mliyoandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke.
Jamani, kweli unaweza tukakwepa kugusa mwanamke kweli? Sasa kuna kugusa kwa namna ya kwa lengo lile, na kuna kugusana kama hivi, hiyo siogope. Lakini kumgusa maana yake usije ukasubutu kufanya naye tendo la ndoa. Hiyo ndio inayozungumza Biblia hapo, kwamba ni heri mwanaume asimguse mwanamke, yaani kaa naye mbali. Wokovu wa zamani ule ulikuwa hivi, yaani msamaha kuomba aongoze sala ya toba. Ile pakaja msichana akamgusa, wewe, akasema yeye, unajua mimi sitaki kubusu, mpaka kunigusa. Akasema mimi usirudie tena. Akaenda kwa mchungaji, mimi nimefanya dhambi, mimi nimegusiwa na msichana. Siku hizi hamna kitu kama hicho. Akikubusu na yaani ndio furahi. Wale siku hizi unajua maana wanasema kuna Kiswahili, kuna kinasema sijui nini. Unasemaje Kiingereza ile rafiki msichana unasemaje? Jamani, sisi hatukuwa nayo mambo haya ya girlfriend jamani. Kwanza wa kwanza ueleweki. Unajua mimi na girlfriend wangu. We. Anashtuka. Una girlfriend. Yaani msichana rafiki. Na rafiki.
Si kweli? Si ni kweli? Lakini wokovu wa zamani ukisema hivyo unatengwa. Kwa sababu wazee wa zamani walikuwa washamba sana. Na ushamba wenyewe kwamba yani waliona hivyo. Lakini kama ukawa na girlfriend wako lakini kwa nia njema, kama rafiki ambao mnasaidiana, lakini kama ni girlfriend ambao una girlfriend kweli, hiyo ni mbaya sana. Endelea sikiliza.
Mstari wa pili.
Kwanza anzia wa kwanza alafu malizia wa pili moja kwa moja.
Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke. Mstari wa pili. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe.
Kwa nini naambiwa kwamba ukiwa na mke wako, Bwana asifiwe sana. Hapo sasa ukiwa na mke wako, yani wewe ni tendo takatifu, si ndio? Yaani ni jambo takatifu kabisa ukiwa na mke wako. Una uhuru na wala uhesabiwi dhambi yoyote. Kwa sababu Mungu kwanza ni ndoa ni takatifu. Halafu sasa kwa sababu utakapo, kwa sababu unasemaje?
Mstari tunasema
Sasa mmekuwa mke na mume, si ndio?
Mume na ampe mkewe haki yake. Na vivyo hivyo mke ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mumewe hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Sawa, alafu inaendeleaje?
Mstari wa 4. Mke hana amri. Mstari wa 4. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake.
Watatu, unaona umeruka. Watatu utasoma.
Nimesoma watatu. Neno la Mungu nasema.
Kwa nini usome watatu? Na mimi na macho yangu yanaona.
Amen. Mstari wa tatu, neno la Mungu nasema. Mume na ampe mkewe haki yake.
Ndio.
Na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake.
Haki ya nini?
Haki yake.
Haki ya nini? Alafu huyu anajifanya mtakatifu kwa saa hizi anasoma. Sema msinyimane, si ndio? Haijasema kwamba msinyimane. Hao ni watu ambao ni wanandoa. Sasa siku hizi mtu asije akakuhubiri, unajua, Biblia inasema ni kupenda ni ukarimu, tusinyimane. Unaweza akakuhubiri kijana. Tena wala mistari mingine asomi ya utakatifu, anakuja kusomea tu, unaona hapa imeandikwa hivi, tusinyimane ndugu mpendwa. Huu ni ukarimu. Hakuna ukarimu kwenye masuala kama haya. Mpaka hapo wametoka ngapi wananielewa. Sasa nilitaka tu kudonoa sehemu ndogo kama hiyo ili kwamba sasa ukifanya hivyo ni dhambi kabisa. Watu wengi wamejaribu kusomea vitu vingine. Kuna watu hapa nikiuliza, kuna mtu amesomea mambo ya mwingine ustawi jamii, wengine mambo ya mekenika, mwingine nikimuuliza kila elimu hapa, kila mmoja kuna kitu. Kuna mwingine ametaka usomee udokta, mwingine unesi, mwingine anataka kusomea vitu, lakini jamani, pamoja na vitu vyote tunaweza tukavisomea kabisa. Kwenda mbele chuo kikuu, una malengo, uwe nani unataka kusomea. Lakini pia watu wamekosa kusomea namna ya kupata mke mzuri au mume mzuri. Yaani wewe unachoangalia ni sura tu au na nini, ujiko mbele nini kinachoendelea. Leo unaweza ukamuoa amependeza. Amependeza, lakini kesho kutwa hata kuwa kama hivi alivyo. Si kweli jamani? Au unataka nivue kofia? Kwani mnafikiri mimi nilikuwa hivi? Yaani ikikuletea picha zangu za kijana, nywele zimekaa vizuri. Yaani naona tu zinaliwa. Sasa nikamuuliza mama, sasa unaona sasa nywele zinaisha, unasema unanipenda? Hamna shida kabisa. Yaani mimi nakupenda tu. Mimi sikupenda nywele, nilikupenda wewe.
Amen.
Haleluya. Sasa nimeenda kwa sababu mimi kijana namuona na mwenzangu anabadilika anakuwa anaenda kama mbaya na Mungu wangu. Alafu nakuja hapa nawaambia kipenzi changu ya watu tukae naye. Yaani alafu nazungumza hivyo, alafu sio kumwambia. Yaani kumwambia mimi ninawakataa. Please usije ukamwambia kama eti bibi baba alikuwa anakuuliza eti umekuwa makunyanzi na wewe. Nakwambia kama unataka nikufukuze Unajua hapa huyu jamaa huyu ni spy. Unajua mtoto kwa bibi. Mtoto kwa bibi yani, oh basi bibi alikuwa babu nakwambie Kwa kwenye mkesha alikuwa anasema ulikuwa binti mzuri, baadaye una miraba miraba. Pamoja na miraba mimi bado ni mke wangu yule. Mshanielewa jamani? Kwa sababu ni Mungu alinipa. Tunafundishana kwa sababu ndio hivyo, lakini tunafika mahali kwambia hivi, wewe ulimchukua mnaoana, yani yule bibi alikuwa yani bibi alafu yeye anaka yale maziwa makubwa, ana kiziwa, yani wewe bwana wewe. Basi nimechongoka namna hii, yani nikampenda kabisa, kasema. Sasa baadaye mtoto wa kwanza kanyonya, wa pili naona maziwa yanalala. Oho. Jonas ndio akamaliza kabisa, kukawa kandabili. Haleluya. Unaona? Sasa nikwambie hivi. Sasa kipindi hicho kama ni mapenzi ya Mungu, hata angekuweje bado ni mke wako. Hata angekuweje. Alafu sasa tusianze hapa. Mimi sasa hivi kwa sababu niko na nini? Watu walikuwa wanasema hivi, kumbe mchungaji huwa anapasuaga hivi. Nikishinda. Na nikienda kwa wanandoa wenyewe, nawaambia bwana, umeolewa, tafadhali acha kuvaa nini? Niwaambia nini vijana? Usi nini? Jinsi au inahitaji
Mkanda wa jeshi.
Jinsi. Mwanamke unavaa jinsi. Hapo naambia kuna ndoa nyingine moto unawaka, mwanamke anavaa jinsi. Au linaitwa nini ile? Ni jinsi na hiyo masomo maneno. Hapo anaweka na mkanda wa jeshi. Hapo anamtishia mume wake, anambia leo upate leo nakwambia. Ndio unasikia matatizo. Ambia huwezi kunifungia mimi kama wewe nenda nje. Yaani ndio nyingi wanafanyana jeuri. Kwa maana yako nini? Nakupa mapema, tafadhali una hamu njia mwili wako. Usivuje ukavaa jinsi na mkanda wa jeshi. Na mwisho wako unalala na nini? Na buti. Alafu unachukua hivi. Maana mimi nimepataka kesi. Mimi nashangaa. Nashangaa huyu. Siku moja bwana mimi si nilimuuzi nini? Akanipiga hiki kiwiko hivi. Yaani anasoma ameangalia huku na akageuka kama wewe. Haleluya. Jamani, haleluya. Pombe ni sawa. Unajua level yangu hii siwezi kuigeuza. Yesu anafanya nini? Yesu anaweza. Hii inavaaga hata kila mtu. Sasa tunatakiwa kusoma hata mambo ya uchumba. Kama unapata mke mzuri, watu wengi wanajaribu kusomea kazi, kuendesha maisha yao, lakini hawana ujuzi wa kuchagua mke, hawana ujuzi wa kuchagua mume wa ndoa, hawajui kuishi katika ndoa zao. Wengi hawajui kuishi katika ndoa zao, na maisha yao huwa ni duni, na kama mkikorofishana maisha yao ya baraka, na Mungu anafunga baraka sababu uishi vizuri na mke wako. Ndio hivyo. Na yeye tunapokwenda lazima tuwe na ujuzi wa kuchagua, utakuta mbele huko, maana hawana Mungu mioyoni mwao, sababu hawampi Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yao ya kumcha Mungu. Akupe mke mzuri. Kwa sababu gani? Mimi sina shida, si wazi. Yaani nafikiria nilitaka nipate dogodogo, Mungu anakuja kunipa mtu alionizidi umri. Kumbe ningepata dogodogo angenisumbua. Yaani mimi nikwambia hata nilipooa tu, ilikuwa Kibiti Rufiji. Nimemuoa tu. Hey, vijana hao. Ai jamani. Nikichukua baskeli nikienda hivi, nakuta mara kijana amekuja pale nyumbani kumsalimia mama, na alikuwa yani yuko vizuri. Yuko vizuri. Na unanizunguka hivi. Lakini unakutana na moto, anahubiri, anashuhudia. Sasa nikwambia kwamba kuolewa kwako usije ukafikiri kwamba watu hawatakusotea. Watakuja tu. Kwa hakuna watu hakuna hawaogopi, wale wauni hawaogopagi ndoa. Yaani hawaogopagi. Ukileta tu binti mzuri, hao jamaa wanapita pita. Mama habari gani? Hujambo? Mzee yupo? Anataka aseme hayupo. Hapo haija msumbua. Na mimi nikamwambia mama akisema tu mzee yupo, sema hayupo. Amesafiri, amesafiri. Mumsikilize. Na kweli mzee yupo, hayupo. Unajua ukioa hata kama sio mzee utaitwa mzee tu, kwa sababu unaitwa baba. Kwa sababu sasa hivi hapo ulipo wewe ni nusu mkate, sio mkate kamili.
Sasa ni lazima kufunga, jifanye haraka. Bwana asifiwe sana. Kusudi la Mungu sisi kuoa ndio huyu aliyeanzisha, sio wema tu yao peke yake. Nimeshajifunza Mungu anataka waume wao waoe, wanawake waolewe. Matakwa au tamko la Mungu tutao, yani mpaka Yesu atakaporudi. Maana yake ndiye mwanzilishi wa ndoa, na hata hayo mambo mengine yote. Ndoa ni mkamilifu, ndoa ni kamilifu. Mungu akamilisha mke na mume na kuwaunganisha kuwa mwili mmoja au miili miwili. Alafu unaona namba ya Mungu eti moja jumulisha moja, jibu, si ndio? Hiyo ni hesabu ya Mungu kwamba moja jumulisha moja, jibu ni
Moja.
si ndio? Yaani moja jumulisha moja eti inakuwa moja, lakini mahesabu ya dunia moja jumulisha moja ni mbili. Amue mbili. Moja jumulisha moja ni moja, kwamba watakuwa mtu kitu kimoja, sio wawili tena. Bwana asifiwe sana, kwa sababu mmeunganika, mmekuwa kitu kimoja. Ndio maana inavyosema kwamba Mungu anadai ndio kwamba hivyo pale pale nilikomea wapi? Sawa. Mungu anadai ndoa ipewe heshima. Jamani, ndoa ni kitu cha heshima kwa wote. Hapendi watu waoe au kuolewa kiolelaolela tu katika kutimiza tamaa. Jamani, swala la kuoa si swala la kutimiza tamaa ya mwili bila kujua maana halisi ya ndoa ni takatifu, yaani safi. Wajibu wao katika maisha yao ya ndoa mbele za Mungu ni maisha matakatifu. Ndio maana inasema katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 4, tusome mstari mmoja tu. Soma hapo Waebrania sura ya 13, afu hapo naangalia mstari fulani.
Kitabu cha Waebrania sura ya 13 na ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi,
Safi sana.
kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Si mnasikia jamani? Ndoa ifanye nini?
Iheshimiwe.
Ndoa nifanye nini? Na watu wote, si ndio? Malazi yawe. Bwana asifiwe sana. Malazi gani? Sawa. Waasherati na wazinzi Mungu atafanyaje? Atawahukumu. Ndio maana tunafundishana mambo ya kuchumba na kuchumbiwa na kuoa, kwa sababu waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Kuna mstari mwingine mzuri lakini siwezi, muda wangu umeenda. Makusudi ya Mungu tayari, kumbe nishapita hapo. Mungu hapendi mtu yeyote awe mpweke kwa kutokuoa au kuolewa. Hataki, hapendi uwe mpweke. Kama ukifika wakati unasikia upweke upweke nini, hivi kweli, hebu niulize swali. Kweli ukikaa tu hivyo hivyo peke yako mpaka unazeeka, kuna shida gani? Wala usimguse mwanamke, wala usimguse mwanaume, wala yani ukae hivyo hivyo. Kitu gani kinachokufanya uoe? Si ni upweke jamani? Lakini niseme ukweli, kwa sababu mimi niseme kama mimi mwenyewe, mimi nilikuwa na ubidi sana, yaani nimeuzunguka, nimezunguka, yaani nikiwa kijana na Injili nimefanya mikutano, na nikirudi nimechoka, nafungua mlango mwenyewe na alafu najiuliza mimi mwenyewe, najiuliza nimefunga na kuomba, mikutano nimemaliza, au shuhuda nimemaliza, nakuta nyumbani nyumba iko penyewe mwenyewe, yani nafungua hapo ninakaa kwenye kiti mwenyewe, alafu nasema sasa, alafu nasema sasa kweli na njaa, Na saa zenyewe hizi saa 3. Wewe nasema la, ningekuwa na mwenzangu ningekuta ameshafika, nakaribishwa, yaani nikafika mahali nikachoka. Ukirudi naona nafungua, mwingine nimelala na njaa, nitapika kesho asubuhi. Au jamani, wadada, siku moja tu waamue kutembelea kwa mtu bacha. Ninawaruhusu. Nendeni peke yenu. Mtakuta jamani, sufuria zimejaa ukoko na zinanuka. Hawaoshi vyombo. Vijana oye. Uko vizuri. Yaani wale waliopanga nyumba, kama mimi nasema uongo, nendeni mkaangalie vyombo vinavyonuka. Havioshwi. Yaani kama ana sufuria tatu, atazimaliza sufuria zote tatu na bakuli zake zote anazitupa hapo, alafu zinanuka uvungu, utakuta wadudu. Sasa mimi ninarundika tu vyombo. Narundika tu vyombo. Au sasa mko tayari? Ndio. Ngoja niseme aibu basi. Yaani nakwambia anaweza kuwa na nguo nyingi. Sasa nenda kaangalia alivyozitupa. Zimetupwa ovyo ovyo, nakwambia zina maukoko, yani wewe. Shuka hazifuliwi. Haleluya. Yaani maana anafika mahali lazima awe ili apate kufua nguo, apate kuosha vyombo, apate kumpikia, licha ya yale mambo mengine. Yale mambo mengine nakwambia hivi, bwana, unaweza ukala chakula kimoja ukakinai. Usije ukafikiri kwamba wanandoa siku zote wanaendelea kufanya tena. Unakaa mpaka mwezi una mpango kabisa. Sasa si tuna muda, nasema tena imeandikwa kwa kiasi. Si mstari gani ule mchungaji unaweza kalitafuta, unasema hivi kwamba pia mmepatana kwa muda, si ndio? Mmepatana kwa muda. Hili jambo kwanza mmepatana kwa muda na mtu unakaa hata muda mwingi. Mimi nahubiri nalalaka hapa mwezi hapa kanisani. Yaani na ukifunga na kuomba ukiwa ni mtumishi, watumishi hao watumishi unaona wanazunguka na mikutano ya Injili. Mama anamwacha nyumbani, ndio utakapojua hiki kitu bwana wala hakina maana sana. Sasa hivi ni moto kwa sababu ya ule ujana. Ukifika umri wa utu uzima, yaani umepata? Umepata?
Ndio.
Ah, sikiliza, huyu jamaa nampenda sana kwa sababu anasoma Biblia. Sio kwamba wote tunapenda, lakini anafungua maandiko. Wewe kama uko kama Naze na chaguzi za yeye. Nikisema tu yeye niko tayari. Inasemaje?
Na Wakorintho wa kwanza 7 ule mstari wa 5. Nasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda,
Jamani, msinyimane nini? Chakula au makali.
ili mpate faragha kwa kusali,
Kwa kusali
mkajiane tena, Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
tena. Ndio. Haya mambo yana kiasi, si ndio? Na ukishiba sana ukivimbiwa, si unanuka hata mdomoni na jambo. Kila kitu mwambie mwenzako, kila kitu kina kiasi. Bwana asifiwe sana. Kila kitu kina nini? Bwana asifiwe. Alafu unajua, sikiliza. Kama kuna kitu ambacho kimewekwa wazi ni Biblia. Amen. Biblia ndio imewekwa wazi kila kitu, si ndio bwana? Yaani iko wazi. Kama ni mambo kiasi, hata mwanaume ukimwona unajua, sikiliza kwanza. Kuna watu wanakula vitu vya kuchemsha mwili ili tu amchoshe mke wake. Sio atakula makaranga, sio atakula na nini, vitu vya kukusanya nguvu ili amchoshe tu mwanamke. Alafu mimi nasema huyu mtu ampendi huyu. Mpaka anamzeesha mpaka anakuwa kokoro. Mambo cha kiasi kabisa. Haiwezekani kabisa. Haya nakuambia kwa sasa hivi, lakini si ndio? Nakuambia kwa si ni kweli bwana? Sije kabisa. Siku moja akakutana na ndugu yangu mmoja, anamuuliza mwenzake, hivi mwenzangu vipi? Mwenzangu vipi huko nyumbani? Anasema wewe bwana ni mkesha.
Jamani, kiasi. Bwana asifiwe sana. Mupate muda, ndio maana sisi tuna muda wa kufunga na kuomba kiasi, yaani kiroho chako hakitadhoofika. Ukiendekeza sana kiroho chako kinaisha. Sijui umenielewa? Alafu mbaya basi, ukijizoesha sana kwenye hali hiyo, maana yake kwamba bado utaanguka dhambini. Itabidi mke wako aende nyumbani akaangalia wazazi, akae mwezi, alafu wewe ulizoea. Inakuwaje? Eh? Si ndio unaanza kutafuta mwingine. Baba fulani, hebu njoo kwanza, hebu njoo kwanza. Amekusalimia. Kwani baba mama fulani ameondoka kama huwa ana wiki mbili. Kumbe anaanguka dhambini. Ndio maana kuna mambo ya dhambi bwana hayana aliyeoa wala aliyeolewa. Kwa sababu ya kutokuwa kiasi pia utaanguka dhambini, unajifanya ndoa takatifu, kumbe ndaga nini? Na utani. Mpaka hapo tumeshafika mbali. Mimi sitakawie kumaliza, nimefundisha hayo. Mungu hapendi upweke kama nilivyosema kwa kutokuoa kuolewa, hapendi upweke. Narudi nasema maisha kabla ya uchumba, maisha kabla ya uchumba. Mimi nilikuwa na kwaruza tu leo, sasa ndio nafaidi maisha kabla ya msichana, maisha kabla ya uchumba. Kabla ya uchumba msichana aweje? Kabla ya uchumba, maisha kabla ya uchumba, msichana au kijana wa kiume au kijana wa kike, kiroho ni muhimu, ni muhimu mno. Kama unataka kuchagua mchumba au unataka kupata mchumba mzuri na au mume mzuri na mke mzuri, kiroho ni muhimu mno. Msichana au kijana ameokoka kabisa kabla ya msichana awe ameokoka kabla ya kufanya nini? Kabisa ameokoka kabla ya kuchumbiwa au kabla ya kuchumbwa, na sio baada kwanza unaanza uchumba alafu kuokoka. Watu wengine wanafanyaga hivyo. Simesikia? Msichana au kijana au ameokoka kabla ya uchumba na sio baada ya uchumba. Mpaka hapo watu wananisikia eh? Usiseme ndio maana lazima uwe makini. Uwe makini. Sio kinachotangulia kuchumba, kumchumbia msichana au kuchumbiwa na kijana. Kabla ya uchumba, msichana au kijana au ameokoka vizuri au wa kiroho. Na ndio hiyo ndio inatakiwa kitu cha kwanza hicho. Awe msafi wa kiroho na mwenye macho ya kiroho pia, mwenye matendo ya hai, matendo hai na nuru na matendo ya kinuru. Kuna baadhi ya wasichana hiyo na wanaume vijana wenye tabia mbovu, wakienda kasi kwa kutafuta kwa nguvu na kwa bidii zao zote wachumba. Wako wanaofanya bidii, wako kabisa watu wasichana au vijana wanafanya bidii, tabia mbovu, wakienda kasi kwa kutafuta kwa nguvu zao zote wapate wachumba kwa kujiunga na kanisa au dhehebu, na kudanganya kutubu na kuokoka, hata akabatizwa ili tu afike mahali hapo anakaa, ili tu akajifanya anaokoka, kumbe hajaokoka. Ndio maana unasikia bwana, mimi naona niende kwenye makanisa ya kilokole nikapate msichana. Kuna wanaotoka nje kule wanatamani wasichana waliookoka, kwa sababu wasichana waliookoka ni wazuri sana, uzuri kwa tabia, kwa sababu wamefundishwa neno la Mungu, nidhamu, utii. Anasema hao wauni wenzangu sitaweza kukaa nao, nitampata wa kanisani, na anaamua kukuokokea. Ndio maana kuna umuhimu kwamba kabla ya uchumba kwanza haitangulii kuchumbiwa. Kwanza kinachotangulia mtu huyu awe ameokoka. Mpaka hapo inaeleweka jamaa? Imeeleweka jamaa? Wanakuokokea. Mchumba hatafutwi kimwili, bali mchumba anatafutwa kiroho. Hatafuti kimwili. Kwa namna atakavyokuwa vyovyote, Mungu anaweza akakupatia. Kwa sababu kwanza mimi ninasemaga wazi kweli kabisa, mimi sina aibu kabisa, na ndio saa zote niko na mke wangu na naendesha, amekaa tena na unamwona hata kwa umri wake anapata raha ya kupendwa na mume wake.
Na mimi simchoke na ni mke wangu, ni kifo tu itakafanya nini? Itakachotutenganisha. Alafu mtu mwingine akimwona mke wake kwamba akikaa katikati ya wanawake wengine haonekani kama mke, anaanza kumwombea afe. Anaweza kufa kwanza yeye. Ndio maana wanaume wanakufa. Samahani, jamani, natubu. Naomba niombe, naomba rehema. Lakini huwa najiulizaga, mbona wanaume wanakufa haraka sana? Hivi hamjui kama wanaume wanakufa haraka sana? Kuna kanisa kule Mtwara lina wajane 20 na wajane kanisani, wajane waume zao wamefariki wengi 10 na wanawake wapo tu. Hii mambo ya kuomba mambo yanageuza. Wewe umemwona mara sura haikuwa vile nini na vile, anaanza kuona anajilaumu, huyu kwa nini asitangulia? Anakuja kutangulia mwenyewe. Sasa unataka umpende mke wako mpaka mwisho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Wangapi wanafurahia mafundisho kama haya? Usije ukaingia kwenye mtego kumwombea mke wako au wa kiroho. Jamani, nimesema Galatia sura ya 5 mstari wa 16, haraka pale, haraka sana 16. Mimi nadondoa machache tu, machache sana. Na unaweza ukasoma pia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 hadi 17. Kwa sababu nini? Tunatakiwa unempata awe anayenenda kiroho. Soma rafiki yangu. Najua mistari michache tu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 17 inasema, na dunia
Sura ya 5 mstari wa 16.
3.
Galatia 5 mstari wa 16. Alafu waraka wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 hadi 17. Galatia
Galatia,
sura ya 5 mstari wa 16.
neno la Mungu linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Enendeni kwa Si unaona? Unamtakia mtu ambaye anayenenda kiroho, anayenenda kimwili. Hey, tena maandiko ya kimwili yamejaa sana. Enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana ni vita. Ukiendelea, hebu endelea kidogo hapo. Mwili ni vita. Umevaa bomu. Yaani hilo ni mwili ni bomu, inaweza ikakulipukia wakati wote. Usinifanye nini? Ukisinzia tu kiroho, usipoenenda kiroho, nakwambia, enendeni kwa roho.
Mstari wa 17, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Yaani mwili ni mpinzani wa mambo ya Mungu. Mwili huu tumeuvaa, lakini ni mpinzani. Unataka kufanya mapenzi ya kinyume na Mungu kwa sababu yupo hai. Sasa kwa hiyo unayetakiwa kumuoa ni mtu anayenenda kiroho. Tena hiyo ara ndogo ara kubwa. Enendeni kwa roho ni ara ndogo kubwa. Ara kubwa maana yake Roho Mtakatifu ashike aendeshe maisha yako. Amen. Yaani Roho Mtakatifu ujae roho wa Mungu. Tafuta msichana au kijana wa kiroho, sio ni mradi ana pesa, ana hela nyingi, anaendesha gari. Nakwambia anaweza akakuoa na gari zikao kama takataka, atakutesa. Utasikia kabisa mwingine anasema hapa ulipo ni kituo cha polisi. Nakwambia ukileta mchezo, yaani kuna wanawake wanadundwa kweli, na pigwa kweli. Yaani nyumba imekuwa kama kituo cha polisi. Huyo huyo ndio maana usiangalie nje, muangalia kiroho, enendeni kwa roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Mwili huu unadhibitiwa na roho wa Mungu, kwa sababu anakuendesha kwenye kufunga na kuomba, kumtumikia Mungu, hofu ya Mungu. Ndio neno linasema kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Utampata mtu anayeabudu kweli kweli, ambaye anaendelea katika mapenzi ya Mungu. Ndio maana Lengo tunafundishana kwamba awe ameokoka. Halafu pia hata ile mambo mengine hata utakaomwekea Mungu, mimi nataka awe hivi, mwingine. Mimi niliweka malengo, nimefaulu machache tu, mengine yote chini, kiko chini. Nilitaka binti kanipa anayenificha. Nilipenda wa namna gani? Sasa hiyo ni siri yangu, si kwamba mwingine hatakupa kweli, anaweza kukupa, lakini si asilimia yote. Si kwamba utakosa yote yako, mambo mengine utafaulu. Nataka huyu awe hivi sawa, lakini Mungu anachojali anakupa mtu wa Mungu kweli, ambao akifika maishani mwako hata wewe mwenyewe utasema hakika nimepata. Sasa kimwili awe msafi mwilini, nyumbani kwake, kazini, njiani, kanisani, katika mavazi pia awe anavaa vizuri, anayejiheshimu, ajitengae, anajitenge, ajitenge na uchafu wa dunia hii. Waraka wa kwanza nimesema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 hadi 17.
Sura ya pili kuanzia mstari wa 15 mpaka 17, neno la Mungu linasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Sasa usije ukamwoa mtu anayependa dunia. Kifupi tu basi. Msichana. Alafu inasema pia kwamba baadhi ya wasichana au wa vijana wa kiume katika jamii hujipamba au kuvaa mavazi ya kikahaba ili kujionyesha au kujitangaza kwa, yani kuwinda roho za watu, kwa lugha nyingine kujikweza na kujitangaza kwa kuvaa mavazi ya kikahaba au mavazi yasiyo na mazuri, eti watapata wachumba. Jamani, mchumba hapatikani kwa sababu utavaa mavazi ya kubana, kuonyesha mwili. Kule duniani wapo, lazima tuvae mavazi mazuri ya heshima. Ndio maana katika mivao pia inatangaza kabisa mavao haya ni ya kikahaba. Kwa hiyo Biblia imesema hivyo, Mithali sura ya 7 mstari wa 10 hadi 12. Hata mavazi yetu pia. Unajua kwa kweli tuseme tu kwamba kuna mavazi kabisa ambayo sio mazuri. Hata Biblia imetamka. Kuna sehemu nyingi tu ya mavazi tu ya ambayo sio mazuri, ambayo sisi vijana pia tusiige. Nawe amevaa, yani siku hizi ni mama ana mtindo mmoja. Mimi naendesha gari. Tazama, tazama, nini? Angalia alivyo pale mama. Jamani, watu wameisha. Eti amevaa nguo imebana. Siku hizi wamama wanavaa nguo, wadada. Imebana kabisa. Ndio anatikisa kiki. Yaani nguo imebana. Sasa mama anafuata huku nyuma, mate akimdondoka kama fisi vile. Alafu sasa dada yeye, vipi? Kwa sababu nini? Wanajitangaza. Si ni kweli jamani? Yaani nikwambia hivi. Hapo imebana, alafu kiko kabisa namna hii kabisa. Jamani, jamani. Jamani. Hata kama ni mambo ya kisasa, nguo mpya, si ndio? Kuna mtindo mmoja amevaa nguo linaburuza lakini limepasuka mpaka hapa mapaja, akifanya hivi mapaja yanaonekana kabisa. Sasa si kweli jamani? Au unasemaje? Haya mavazi namna gani? Soma basi.
Kitabu cha Mithali sura ile ya 7 mstari wa 10 mpaka 12, neno la Mungu
Likifika tu neno la kikahaba basi.
Neno la Mungu linasema, Na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake.
Sikiliza. Yaani ni hawa wanaovaa mavazi ya kikahaba hawatuliaji.
Mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia.
Huyu Hamjaonaje wale makahaba wamekaa hivi wanasubiri. Alafu siku hizi wanawake wanabaka.
Mstari wa 13. Basi akamshika akambusu, Akamwambia kwa uso usio na haya.
Yaani mwanamke ati mwanamke anamuuliza mwanaume, vipi bwana dada? Ah, wewe sio mshamba bwana. Mimi niko hapa na wewe, kwani unaenda wapi sasa? Eh?
Mstari wa 14. Kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu. Nikikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona.
Ah, basi inatosha bwana, inatosha. Ndugu yangu ndio kutane pale Kaloleni pale. Mchungaji mmoja akamshika bwana. Na nimwambia wangapi nilizungumza John akakamatwa. Pale Kaloleni kama ubibi nende Kaloleni. Hapo Dar es Salaam kuna mahali wanajikaa, wanakaa kabisa usiku. Wanajiandaa kabisa. Uliwahi kusikia kwamba Dar es Salaam kuna nyumba za makahaba? Uliwahi kusikia? Wamekaa kabisa na mikao mibovu, alafu nguo mbaya. Wanasubiri wa wilaya. Sasa hizo nguo ni za hao makahaba ambao hawajaokoka, lakini sisi tunakabaki heshima. Na wewe mchungaji alipokamatwa, ambaye mzee vipi? Kwani namna gani mzee amekaa kilokole? Akasema ukipiga kelele mimi nakutaka wewe. Ai, ukileta mchezo tunapiga kelele hapo. Na anakupiga kelele mbaya. Ambaye sasa akaona atulie, anasema sasa anafikiria sasa hapa nimepatikana. Na ananitaka na anataka, akagundua kwamba anataka hela. Yule akasema sasa, unajua dada, yaani sijui Mungu amenipa neema gani kukupata wewe. Akaona kumbe safi. Yaani bana mimi nisema nilikuwa natafuta kwanza sio mtu wa kupata. Wewe uzuri namna hii? Ah, hapana. Akachomoa nyekundu akampa kwanza. Akaona safi kabisa. Alipompa nyekundu, ambaye sasa naomba kwanza tutoke kidogo tuongee. Ambaye bwana mimi kwa kweli sijaoa, sina mke. Lakini kwa nini ulivyo uzuri hivi? Mimi nimekuja tu hapa kwenye semina zake za semina hapa, lakini nataka nikuoe. Ninaomba tu. Hebu nikuongeze nyingine. Akamwongezea nyingine. Ambia kesho hebu twende. Naomba tafadhali, mimi niko mahali fulani ninakwenda baadaye, lakini kesho nitakuja hapa. Nikimaliza nataka tukutane, alafu tupange mikakati mizuri tuende Dar es Salaam. Mimi sio mzaliwa hapa. Nilikuwa natafuta na mimi nataka tuondoke. Kwani hutaki kuolewa? Kwani kuolewa, kwani asitaka kuolewa? Tunakaa hivi ni shida, wanaume hawatuoi. Ndio maana tunaona tunakaa hapa. Ambaye akampa ile hela, akasema naomba tafadhali saa hizi, tangu saa hizi naomba uondoke. Yaani uondoke eneo hili. Kesho tukutane mahali fulani, kuna mahali fulani uta pale sawa. Akaondoka na kweli amepata hela, akaondoka. Mchungaji huyo kufika jamani, Arusha ni balaa. Akatushuhudia balaa. Vipi bwana, kuna wanawake wanabaka. Mimi mwenyewe nimejipoja, yaani Mungu amenipa hekima ilibidi nimpe hela. Alafu nikamwambia tukutane, alafu nikuoe. Kumbe anatakiwa hata anataka hata kuolewa. Yule mchungaji ndio akapona. Bwana asifiwe. Si unaona alikuwa amevaa mavazi msichana kizabina zabina na mwepesi wa kutumia ulimi kama vile alivyokuwa anatangaza kutangaza kasumini na nani tunaenda pale. Sasa hatua nyingine ni hii hapa kwamba kuvunja kwa uchumba ni jambo ambalo halisahauliki upesi, lakini hata hivyo ni afadhali kuliko kuvunja ndoa au kukaa katika ndoa ya huzuni tupu. Kuna mambo mawili, unaweza ukawa, mara nyingi ninasema wanaume wasije wakasubutu kuvunja uchumba. Ndio maana uwe makini kama umempenda msichana, hasa wasichana ndio wanaumia sana kuliko wanaume. Na niliongea kwamba kwa sababu wengine wanavunja uchumba kwa sababu ameshamjua msichana. Ndio maana uwe makini. Ukichumbiwa msichana au ukichumba kijana, tafadhali sana usifanye tendo lolote na yeye mpaka siku ya kwenda madhabahuni. Kwa sababu gani? Kwa sababu akisha kukujua tu, akisha kukuonja tu, hana mpango tena na wewe. Umeelewa? Akisha kukuonja hana mpango na Wewe, maana ameshakujua na hata kuhitaji kuoa. Kwa hiyo kuna wana vijana kazi zao ni kupima wao tu kila wakati kwa sababu hataki kuoa. Vipi mzee? Hakuna vijana wanaoana. Kuonja onja tu. Sasa huu mtindo, na hiyo ndio watu wengi hawataenda mbinguni. Ndoa inaheshimiwa na watu wote. Washerati na wazinzi watahukumiwa. Sasa usije ukasema wala asije akakudanganya kijana. Na ninapoongea hivi ni lazima uwe makini, si kwa sababu tu ya kijana, hata wasichana. Sasa kaka, mbona nimepotea siku nyingi, sasa unanitembelea. Hata wewe uwe makini naye, kwa sababu si kwamba wadhaifu ni mmoja tu, hata msichana ni mdhaifu. Ile kitu kinachoumiza mambo ya kuvunja uchumba yanauma sana. Nafikiri kufika hapo na mambo mengine ya mwisho kabisa, mimi ninamalizia hapa hatua kwamba mvulana ndio kimwili au sasa tayari amemalizika. Na kama mengine ningetaka kufundisha niliyasimamisha tangu jana kwamba uchumba ni nini. Ila uchumba ni nikisoma bila kuandika hapa na kuendelea huko, labda nisome tu kipande kidogo sana kinachosema hivi: uchumba ni nini? Uchumba ni tendo la ndani la uamuzi wa dhati wa moyoni. Kama ni uchumba, uwe ni uamuzi wa dhati wa ndani, yani umeamua kweli, mwenzi wa maisha ambayo hamtaachana naye. Uchumba si kitu cha mchezo au mapenzi ya umalaya. Uchumba mzuri safi wako au wachumba hasa hapatikani njiani, sokoni, mitaani, kwenye dansi, sijui kwenye starehe fulani. Mchumba lazima utulie, uombe Mungu, si unampata kiholela holela tu. Hapana, ni kuna gharama kubwa kumpata. Ndio maana wengine wanasema nilifunga. Je, uko tayari kulipa hizo gharama za kupata mchumba? Na pia uchumba ni msingi wa ndoa iliyo bora. Kwa hiyo sasa nitaka tu tungetiririka, alafu tujue kwamba utajuaje kwamba huyu ni mchumba wako au Mungu amekupa. Hayo tutakwenda mbele, tutakuja kuelezana. Lazima Mungu ataongea, nitakupa ishara za kuthibitisha kwamba huyu ni kweli. Maana sasa hivi hujui, si ndio? Unaona tu amevaa yuko sura nzuri, yuko vizuri sana. Sasa utajuaje kwamba ni huyu kweli Mungu anasema na mimi kwamba ni mchumba? Mpaka hapo nahitaji maswali. Karibu sikilize maswali.
Asante. Wa kwanza,
Pasta, naletewa maswali hapa, ukae tayari.
Wakorinto wa kwanza sura ya 7 na ule kuanzia mstari wa 12.
Naomba kila mmoja aandae maswali yake, tujibizane hapa hapa kulingana na haya tuliyofundishana na nini na nini maswali. Tukiingia tukishamaliza maswali, yani hapo nilishafundisha tayari, kwa sababu nimeyarudia yale yale, kwa sababu watu wengine hawakuwepo jana. Wakorinto wangapi?
Wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 12. Anasema, lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe.
Wakorinto wangapi? Samahani.
Wakorinto wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 12. Anasema tena, kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Mstari wa 15 anasema, lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke. Swali langu linakuja kwamba kwanza, ni sahihi kuoa mtu asiyeamini kwa maandiko kama haya yanavyosema hapa?
Haya. Lazima mstari wa ngapi nisome na mimi?
Kuanzia mstari wa 12 mpaka 15.
12 inasema hivi, lakini watu wengine nawaambia mimi, Paulo huyu anasema mimi, si ndio? Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimuache. Hapa ni kama vile tunavyowahubiri wengine, tumewakuta kabisa, anaweza akawa mtu mmoja akatangulia kuokoka na mwingine anachelewa kuokoka. Tusije tukawasubutu tukawaambia, sasa ndugu, kwa sababu umeokoka wewe na mke wako bado hajaokoka, huyo mke sio halali. Au hiyo lugha ya kwanza. Hao watu kwa ujumla inavyoonekana si kwamba walitoka katika wokovu, lakini tutasaidiana. Yesu amewakuta kwenye hali hiyo hiyo. Wote walikuwa hawajaokoka, lakini baadaye mmoja akaokoka, akampenda, kuendelea kuishi naye. Kuna wengine walikuwa wanafundisha hivi kwamba bwana wewe, anauliza maswali, sasa mimi nimeokoka bado mke wangu hajaokoka, je, si nimwache? Sema usimwache, kaa naye hivyo hivyo. Alafu kuna wengine ambao kwa bahati mbaya wote walikuwa wameokoka, huyu mmoja akaanguka dhambini. Akaolewa, alipoanguka dhambini, baada ya kuanguka dhambini amerudi nyuma, na aliporudi nyuma akapata mwanaume hajaokoka au akapata mwanamke hajaokoka, baadaye akarudi tena kumrudia Yesu. Hawezi kusema kwamba mimi kwa vile nimerudi kwa Yesu nimwache huyu ambaye hajakiri wokovu. Na wako wengine hata sasa hivi wanasema hivi, mimi naamini tu ataokoka tu, atanioa. Mtu mwingine kabisa naenda mwenyewe anamchukua mtu ambaye hajaokoka, akiamini kwamba huyu mtu sasa kwa vile umeuingia baki naye hivyo hivyo. Sasa niende hapo kwenye hatua ya kwanza hii ambayo niliongea naye, niliongea kwamba hawa watu walikuwa wote hawajaokoka, mmoja akaokoka. Sasa usiseme kwa sababu mimi nimeokoka mwenzangu hajaokoka niachane naye. Haiwezekani, kwa sababu umezaa watoto, ubaki naye tu. Ile kitakachosaidia, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, unaendelea unaomba Mungu na watoto wako unawafundisha maadili ya kiroho, kae naye tu. Ila akitaka aseme mimi kwa sababu umeokoka, ndio kuna ndoa zingine kabisa, wewe tulikaa pamoja tuona hapo umeokoka, mimi wala kama ndio hivyo, mimi ni sitaki ile, baki na ulokole wako. Kama yeye mwenyewe ambaye hajaokoka anaamua kumwacha mke wake au mwanamke anamwacha mume wake kwa sababu alitangulia kuokoka mwanaume, na mwanaume, imani yangu hata wazazi wangu hawatakubali mambo ya kilokole, mimi naondoka, haende zake. Lakini pia akibaki mkaendelea kuishi pamoja, haina shida. Anasema watoto wanatakaswa na huyu aliyeokoka, kwa sababu huyu atawaingizia nini? Maneno ya Mungu, atawafundisha haki. Si ajabu na wao wataokoka hawa watoto, kwa sababu ulinzi unatoka kwa huyu. Mara nyingi ulinzi kwenye nyumba unatokea kwa mtu aliyeokoka, kama alitangulia mwanaume au alitangulia mwanamke. Yaani hawa ndio wanajishughulisha kumwombea mume, kumwombea mke. Kwa hiyo yote ile aliyetangulia, usitangulize kwa sababu mwenzangu hajaokoka ni muache. Ila yule ambaye hajaokoka kama akitaka kuondoka aondoke, ndio umefunguliwa. Na ukienda huko ndani nani, ukiendelea na nafikiri si sura hiyo hiyo inasema walikutwa hivyo, walikuwa hawajaokoka. Mmoja.
Asante. Swali langu jingine hapa. Sasa kama hao watu wao katika mtazamo huo, je, kama akitaka kuondoka aondoke, kama akibaki, hao watu wanakuwa kwenye ndoa takatifu au katika uzinzi?
Kwanza si walikuwa wote pamoja? Sasa nikuulize, hawa walikuwa hawajaokoka. Kuna ndoa nyingi, kuna za kimila nazo zinakubalika.
Kwenye mambo ya kuoa za kimila kabisa, na zile zinakubalika kwamba ni mke wake. Wewe hujaokoka, lakini yule yani unaona kabisa hata ndoa za watu ambao hawajaokoka ni mzuri, wanapendana. Jamani, si zipo tena, wanakaa wanaishi vizuri kuliko hata waliookoka. Inawezekana kwenye ndoa za waliookoka wanavurugana, lakini utakuta watu ambao hawajaokoka yani wamenyooka, yani wako vizuri, wanapendana. Ni wengi tu ambao hawajaokoka. Tena alioa kimila akaenda kumchumbia. Kuna tena ndoa zingine, mimi mwenyewe hapa nilipomaliza tu shule nikaletewa msichana, nasikiaga kabisa, sisi bwana, ukitaka kuoa nenda familia fulani. Si unaona hiyo, unaenda kuoa. Zile ndio zinaheshimika kwa kawaida, zinaheshimika kabisa. Yani zile ndoa ni ndoa nzuri tu, kwa sababu kitu cha kwanza ni kuoana na kulinda ndoa, maana yake kuto kutembea. Unajua wale nao Mungu sio kwamba anazikataa hizo ndoa, hazikatai hizi ndoa ambazo sisi tunachosema hawajaokoka, lakini ndoa zao ni nzuri, kwa sababu wamekubaliana, wamepatana, wameenda kwa wazazi kwa heshima, ndio wanasema leo kuna mahali wanaenda kutoa, wanakaa vizuri, eh? Wengine wanasema hivi ni sio, wamjasikia kwamba watu kwamba wanakaa wanawazaa watoto, wanasema ukimuuliza nina mchumba, lakini tayari wanazaa watoto. Hujasikia hii kitu? Watu ambao hawajaokoka hujasikia, lakini kwetu kule kabisa hata amekubalika, anakaa na wanapendana, wanazaliana, wana mtoto, wanauliza kwani huyu ni mke wako? Ah, ni mchumba tu. Wao wanasema ni mchumba tu, kumbe wanaishi pamoja. Baadaye unakuja kusema ngoja sisi tunaita kubariki. Baadaye unakuja kutoa mahali, wanaendelea kuzaa. Sasa watu kama zile ndoa walizokubaliana na wanatii, wanaheshimu ndoa zao, zile ndoa sio mbaya. Kitu kibaya pale ni kwamba kuto kuokoka. Sasa anapokuja kuokoka mmoja, anajua kweli ya Mungu, anajua utakatifu. Vile mlivyokubaliana, mlivyopendana vile, baki naye hivyo hivyo, kwa sababu wewe utakuwa msaada kwa huyu ambaye hajabaki kuokoka. Hapo nimekuchanganya kweli, kwa sababu tunaona ndoa nzuri ni hizi tu za walokole, lakini ndani kule kuna vurugu. Lakini tunasahau kuna ndoa ambazo waliona vizuri na wakakaa vizuri. Eti mchungaji, baba na mama, mpaka mama amerehemika. Si muona walivyokuwa wanapendana?
Sana.
Eh?
Sana.
Na walipoamua kuokoka
Waliendelea kupendana.
wakaokoka wote, si ndio? Si Yesu, nyinyi mmezaliwa kweli baba aliokoka?
Hapana.
Hawa. Mimi baba yangu kwa mfano, nimekuta baba na mama wanapendana, tumezaliwa, ghafla akaokoka mmoja pale. Sasa inaanza kwa nini? Anaanza kumfukuza, toka kama hivyo, mimi sikutaki. Ndio hiyo ndoa hiyo. Yaani mimi nakwambia kuna watu ambao hawajaokoka wana ndoa nzuri sana kuliko hata waliokoka. Lakini mmoja akaokoka, sababu kuokoka. Akamwambia basi wewe na kuokoka kwako baki na huyo mke wako. Usimfukuze kwamba mimi sasa hivi nimeamua kuokoka, wewe kama hutaki kuokoka ondoka. Usimfukuze. Wewe uliyepata nuru, uliyepata haki, endelea kukaa na huyo mtu kwa sababu utafanyika baraka kwa huyo. Ila huyo akiona kwamba wewe unataka kwamba kwa vile umeokoka mimi naondoka, mwacha aende zake. Sijui umenielewa mpaka hapo. Umenielewa? Usinilizishe kwa sababu nataka niwape na wengine tujadili hilo swala. Kwa sababu hapo inapoongelea hivyo, kama sitakosea, Paulo anasema ni yeye, si ndio? Ameona inafaa hivyo, si ndio anaposema? Anasema kwamba lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyu anakubali kukaa naye, usimwache. Kama mwanamke ambaye hawa wewe labda kufikiri kwako alimuoaje mpaka awe huyu mtu hajaamini, si ndio? Alimuoa kwa sababu hao watu walikuwa hawajaokoka, sio pastor, si walikuwa hawajaokoka hao.
Hao watu walikuwa hawajaokoka, lakini mmoja akaamua kuokoka, asimwache mwenzake, asije akasema mimi nimeokoka bwana. Mwache kama anataka kukaa na wewe, mwache akae na wewe, kwa sababu wewe unakuwa ni sehemu moja ya kumwambukiza mambo haya ya kimungu haya, na si ajabu akaja kuokoka. Mstari wa 13, na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Eti kwa vile wewe umeokoka mwanamke, na hapa ndani kanisani ziko ndoa. Kuna wanaume wengine kuna wanawake wengine wanakaa na waume zao hawajaokoka, anaambia baki naye. Na kuna wengine waume zao, kuna wengine mwanaume ameokoka lakini mwanamke hajaokoka, wasimwache. Ila kigoma kwamba mimi kwa sababu nimeokoka mimi nakuacha. Hapo unaambiana hao watu ambao mmoja ameokoka wakiwa pamoja. Na mstari wa 13, na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Mstari ule wa 14, kwa maana yule mume asiyeamini yule utakaswa katika mkewe, na yule mkewe asiyeamini utakaswa katika mumewe. Na utakaso huu si kwamba utamfanya aende mbinguni. Ni nuru ya Kristo inaingia, anapata mwanga wa kumjua Mungu. Si ajabu baadaye hata pia Mungu anamlinda huyo kwa sababu kupitia mwenzake aliokoka. Na kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni safi, ni watakatifu, kwa sababu wewe utasababisha hiyo nyumba kubadilika. Kwamba huyu mume atakuwa anatakaswa kwa sababu ya kuwa atakuwa mtakatifu kwenda mbinguni. Atapata nuru ya Kristo, atapata nuru. Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, hapo huyu ndugu mume au ndugu mke hafungiki au hazuiliwi. Bwana umeokoka, mimi naondoka, hazuiliwi, nenda tu. Labda swali gumu lingekuwa hivi, je, sasa ameshamwacha Mungu, yaani kama ni swali lingekuwa gumu, je, anaruhusiwa kuolewa tena au anaruhusiwa kuoa tena? Hapo sasa ingekuwa ni kazi. Lakini kama ni swala tu yeye aondoke, wacha aondoke. Si unaona nataka kuuliza hapo. Hapo ndio gumu. Biblia haijafafanua. Ila sisi sasa hivi kwa nyakati hizi, rafiki yangu, oa oa na oa. Sisi umeona siku hizi walokole wanaachana na wanaoa tena. Kisha tena anasema kwa mfano binti, na hapa hapa ndani kanisani tunao, alikuja kiujanja akampenda kabisa, amezaa tu hivi akaanza vurugu nini, mwanaume huyu akamwacha dada, ni bado yani yuko mbichi kabisa, na jamaa ameondoka zake ameenda kuoa kule. Anashauriwa kama hiyo ndoa ilifungwa kanisani au ya kiserikali, aende akatangue, aende mahakamani akaitangue hiyo ndoa, aje aoe tena. Alafu kuna lingine, yaani mwanamke anatishiwa kuuawa au mwanaume anatishiwa kuuawa. Sisi tulikuwa tunalazimisha watu tuvumilia tu. Ndio unasikia ndoa nyingine amemuua mke wake au amemuua mume wake. Siku hizi watu wamelegeza kwamba hao watu msiwalazimishe. Sasa ni bora kulinda ndoa iwe takatifu mpaka kifo kiwatenge, au unataka mwanaume auawe au mwanamke auawe ili tu kumridhisha kwamba kuogopa ndoa tu. Bora ni lipi?
Linda ndoa takatifu.
Ndio nasema bora ni lipi, kwamba wewe kwa mfano wewe anasema mimi nakwambia unanichezea, iko siku nitakuja kukumaliza. Ndio unatishiwa, ndio unaona hana utani. Anaita utani. Na siku hizi wanaume wanatiliwa sumu. Au mtakuja kukuta umelala na kupiga panga na anaondoka. Au mwanaume anamchinja mke wake, usikie? Wewe nenda kwenu usinifuate fuate, vinginevyo nitakuchinja. Utasikia watu wanauana. Sasa ni bora uondoke au ubaki hivi hivi usubiri kifo. Wanasema eti wangapi wanasema wanasubiri kifo? Ndugu yangu, yaani nakwambia wanauawa siku hizo, wanauana. Sasa wachungaji wanasema hivi, sasa kama Yako hatarini, kama mwanamke yako hatarini, anasema tu mama, unabaki kwa sababu unasema kwamba unatunza ndoa, na atakuua kweli, na wana utani na wala hapo wanauana. Si ni kweli au mnasikia wanauana wanandoa? Wanauana. Sasa ni afadhali kwa namna hiyo, Mungu anakuhitaji wewe, usisubiri kifo. Afadhali kama hiyo ambia mama, nende zako. Afadhali uondoke uende ukaombe huko, Mungu fanya muujiza, huyo mwanamke aokoke, abadilike. Huyu sasa ni mkengeufu, atakuwa kweli. Sasa wachungaji nasema msiwalazimishe kukaa, mara nyingi vumilia tu, vumilie tu. Mwisho wa siku unakuta amemuua mume wake, mwisho wa siku amemuua mke wake, au tunakuja kujilaumu. Afadhali tu ningewaambia watu watengane wakae, kwa sababu Biblia inaruhusu kwamba mkiachana na kila mmoja abaki hivyo hivyo, haijaruhusu. Wewe unasema mimi haijaruhusu, imeruhusu kwamba ukae kwanza mpaka baadaye labda atakuja kubadilika.
Imeruhusu. Ndio.
Unaona ni jema, si mimi nimesema kwamba mkiachana, sijui sura hii, nafikiri
Ndio hiyo.
sura hii, hebu endelea jamani, tuko kwenye neno la Mungu. Sura hii kwamba kama mnaachana, achaneni, lakini mbaki hivyo hivyo. Sasa yule ambaye hajaokoka sasa, ambaye alikuwa anatishia maisha ya kukuua, Mungu anaweza kufanya muujiza. Anaujua mwenyewe, kafa yeye, wewe umeshafunguliwa. Au vinginevyo yule jamaa akaondoka kabisa. Ndio tena mkiwa vijana tu, mko vijana tu. Anasema sasa nini kinachonizuia? Si nioe mwingine. Mwingine anasema kwa nini kinachonizuia? Si niolewe? Bwana yule mwenzako anaoa na anazaa watoto na anaendelea na maisha. Ndio sasa siku hizi nasema kwa sababu cheti cha ndoa ni hiyo ndoa. Lakini Biblia inasema ni heri msiachane, mkae hivyo hivyo. Na Biblia inasema pia ukiolewa unazini. Yaani ile mambo inachanganya kweli. Sasa bora ulinde utakatifu, lakini wengine imewashinda. Mimi nasema sema tu raha, Mungu akupe mke gani? Soma.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari ule wa 10 na 11 nasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye na akaye asiolewe au apatane naye na mumewe, tena mume asimwache mkewe.
Lakini kama wameachana na akae hivyo hivyo, siku hizi mambo yamewashinda wengine.
Asiolewe.
Kwa hiyo kuachana kupo, na kama si maisha yanatishiwa, afadhali uponye maisha yako uendelee kumtumikia Mungu. Kwa nini akuue kabla ya wakati wake? Achana naye lakini usioe. Lakini ile mpaka amefika kutishia kukuua wewe, huyo ameshatoka nje ya Mungu. Karibu kuchangia kwa hoja hiyo hiyo mdahalo, twende. Karibu mwingine aongeze. Hilo hilo kwanza. Pastor karibu. Mpe. Twende. Jamani kamdahalo hapo. Umekubali majibu? Ngoja nisikaa basi. Mimi ninaungana na wewe. Tunakoelekea tuko sio kuzuri sana, na ni mazingira ambayo yamebadilika. Haya mambo ya Kristo pia yameanza kupoa poa. Kwa sababu Biblia imenyooka kwamba anayemuoa aliyeachwa anazini, si ndio? Na mchukua yule ambaye si ya nini anazini. Yaani ile dhambi inaendelea uzinzi tu. Lakini kwa kweli kama ni watu ambao wamesimama kiroho kweli kweli, kwa sababu kama tungelegeza haya maswala ingekuwa ni rahisi kuachana na kwenda kuchukua mke mwingine. Ile sasa mwanadamu amefika mahali kwa sababu ya tamaa au kwa sababu ya nini hivyo, lakini kweli Biblia imenyoka kama ilivyo Amwacha ile aliyeachwa anazini. Sijui imeandikwa, pastor nitafutie hiyo sura. Nafikiri Mathayo sijui ngapi, na iko nyingine tu. Karibu mtu yeyote ambaye ameona mstari huu kwamba akimuoa yule amemwacha, ameachwa na mume wake, unakuja wewe kumchukua, unazini. Dhambi inaendelea uzinzi. Ndio maana kanisa limebaki na nidhamu kwamba tunyooke. Lakini ikifika mahali sasa hivi imerahisishwa. Sasa binti ameachwa na mwanaume, kibinti tu. Hapa mimi nimeona Kaloleni mabinti walioachwa na waume zao, na ni mabinti tu, na jamaa amekwenda zake, ameoa na ana watoto na anaendelea.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 32.
Soma mchungaji.
Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimuoa yule aliyeachwa azini.
Na kuna sehemu nyingine, na hata yule ambaye aliacha akienda nako, mstari mwingine, sura nyingine iko hivyo hivyo. Kwa hiyo kama ni swala la utakatifu tu, kweli ni kanisa peke yake limebaki katika nidhamu ya kulinda ndoa. Lakini hao ndugu zetu hao ndio maana wana uhuru kwa sababu ya kunyooka mambo ya kiroho. Tunaruhusiwa tu, hata hiyo imeruhusiwa kwa sababu ya hatari ya uuaji. Tena nasema hapana, nendeni mkavunje serikalini. Ndio wanaenda serikalini wanaitangua ile ndoa. Lakini kwa namna ya kiroho Mungu bado anataka ile nidhamu ya ibada. Lakini ndio maana asilimia kubwa hata hao jamaa wanasema, Wakristo bwana, sheria yao ngumu, ukimuoa huwezi kumwacha. Wanaheshimu wanatoka kwa sababu ya msimamo wa hiyo kiroho. Sasa kama kuna ubinadamu wa kulegeza, ni sisi tu tunalegeza. Nafikiri kuna hapo nafikiri nimejibu vyote vyote. Sio kwamba nahalalisha sana. Hapana. Nidhamu ya ndoa ni mzuri sana. Swali lingine kijana, mpe tembeza.
Mimi na swali hapo nasema hivi. Je, ni sahihi wazazi kumchagulia kijana wao mchumba wa kike au wa kiume bila idhini yake?
Uchumba ni nini? Sikiliza. Nisome mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Bwana asifiwe. Tikise mwenzako mwambie bado jioni kabisa. Haleluya. Sikiliza, hii itakupa faida. Wote sikilizeni. Swali lake limeandikwa hapa na sijafundisha. Nimeandika hivi, uchumba ni nini? Uchumba ni tendo la ndani na la uamuzi wa dhati moyoni. Yaani ni mtu ambaye anataka kuoa. Bwana asifiwe sana. Si ndio jamani? Yaani wewe umefika wakati kuoa au kuolewa ni kitu cha dhati, sio cha utani. Maana ni mtu mwenzako ambaye mtaishi maisha yenu, Biblia inasema hadi kufa. Ni wewe. Hapo nasisitiza. Hapo nasisitiza. Ni wewe. Sasa kama ni wewe, auletewe na mtu au uchague mwenyewe. Maana ndio ujuzi unatakiwa hapo. Sasa sikiliza, mimi nimeandika huku. Ndio ninayosoma hiyo. Kumpokea mwenzi wa maisha. Uchumba si kitu cha mchezo, mapenzi au malaya. Uchumba ni mzuri, safi. Mchumba mzuri, sikiliza. Mchumba mzuri, safi na wako hasa hapatikani njiani, sokoni, mitaani. Nimesoma hiyo. Alafu niendelea. Inasema, imeandika hivi, ni muda wa kujitayarisha wewe. Ni muda wa kujitayarisha wewe kabla ya kuingia katika ndoa, kumfahamu na kudhibitisha na kumpokea mwenzi wa maisha kwa kujenga tabia na heshima ya ndoa wewe, nyumba yako wewe, kujenga familia yako wewe. Atakaye kufuata baadaye, yeye ni mchumba ambaye huyo, na ni msingi huu wa uchumba Usianzishwe hapo sasa, usikilize. Huo msingi wa kupata mchumba usianzishwe na kuendeshwa kidini, kidhehebu, kijadi, kikabila, kimila au kufuatana na mashauri ya watu. Sio mashauri, ni mtu binafsi.
Okay, fine.
Wala hii kitu si au mimi au mchungaji kama mimi naona umchukue yule. Ulie mchumba au kumchagulia kumuoa. Hii sio mila. Kama vile mila nini? Sisi bwana, ukitaka kuoa nenda familia ile. Si jamani, si ipo hiyo? Jamani, haipo kweli?
Ipo.
Hata sisi usije ukaoa familia fulani. Mimi nililetewa msichana kumaliza tu shule, wakaniletea msichana tena picha. Ame, unaonaje mama huyu? Unaonaje wewe bibi? Wanasema nimeshamaliza masomo. Sasa ananiletea. Kama mama, usinizeeshe mimi. Sina mpango wa kuoa. Nikamjibu mama hivyo hivyo, msinitafutie mimi mtu wa kuoa. Hili ni jambo haliendeshi kimila wala kikabila. Mtu mwingine kwa nini haitwa kikabila? Anasema utaoa kwenye kabila letu. Hiyo haipo. Na ndio maana ninaandika hapo kwamba haiendeshi katika kuoa, haiendeshi kidhehebu. Kidhehebu maana yake ni kidini. Kidhehebu anasema kwa mfano sasa hivi wengine wanasema hivi, sisi usiende kuoa Assemblies of God, muoe wa APCT mwenzako. Si unasikia mambo ya kidhehebu hayo?
Yeah.
Na wenzetu wa makanisa mengine yaliokoka wanasema kabisa usiende kuoa. Sikwambii uende huko mpaka nikuulize vizuri sana. Bwana, kidhehebu inatakiwa yeye mipaka, tusilazimishane nenda dhehebu fulani. Wewe muombe Mungu akupe yule ambaye amekusudia Mungu. Ndio maana nimeandika hivyo maswali yako jibu cha Uchumba mbovu umeleta aibu na machozi mengi. Uchumba mzuri hujengwa imara katika neno la Mungu na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Uchumba mzuri ni Mungu asimame na wewe, muulize Mungu, muombe au upate uthibitisho kabisa. Wengine wanakuja kutudanganya hapa mbele, tunawauliza makusudi, una uhakika ni Bwana amesema na wewe ni huyu? Sema sinatoka maswali hapa. Maana wewe mimi wala mimi nisikushawishi wewe. Mimi nitakachokusaidia ni kukuombea Mungu akufanikishe katika hiyo njia ya kwenda kupata mwenzi wa maisha. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Bwana asifiwe sana. Ni wewe. Swali lingine, karibu.
Asante mchungaji. Mimi swali langu linasema naweza tatu au wawili, lakini wakati huo sijamjua Mungu. Ikafika wakati nikaamua kuokoka nikiwa na wale wanawake wote watatu. Je, nikiokoka itanibidi niwaache wengine nibaki na ule niende na ule mmoja au itanibidi nikae nao wote na wote nina watoto nao?
Bwana asifiwe sana. Afadhali umeuliza swali ambalo mimi nilianza kazi huko kwa wake wenye wengi wa Masai, na ghafla anakuja kuokoka baba na ana familia. Tukuulize swali, Agano la Kale lakini
Sijui.
Jibu kwa nini nani?
Hapana, alikuwa na mke mmoja.
Na ndio huyu aliyezaa mataifa makabila 12. Wale watoto 12 ni mama mmoja au kila mmoja? Wale makabila 12 ya Israeli, watoto wa Yakobo, ni kwa mama mmoja au wake wengi? Nafikiri alikuwa na wake wanne. Mwingine akazaa wawili, sijui mwingine watatu, mpaka wakafika watoto 12. Si ndio? Sasa hiyo angalia, maana ukiniuliza hilo ni ujue kwamba hata Agano la Kale walikuwa na wanawake wengi.
Wengi. Ilipofika kwenye Agano Jipya, anasema hii ilikuwa Mungu aliiruhusu kwa sababu ya tamaa zao, si ndio? Ilifika Agano Jipya ndio tukasema mke mmoja. Sasa unakuta watu wako kwenye Agano la Kale na anaokoka akiwa na wake wanne watano. Sasa ili hao watu wasipate shida, kwa utaratibu sana tunawaelimisha hivi. Sasa bwana umeokoka na yule baba anataka aende mbinguni. Sasa na wanawake ndio hao. Tunamshauri tu. Lakini mara nyingi mwenye nguvu ni mke wa kwanza. Nyumba ndogo, nyumba ndogo, nyumba ndogo. Tunaweza tukamshauri akipenda kwamba sasa bwana, kwa sababu na mtu ana roho wa Mungu, unajua akishaokoka Roho Mtakatifu anaingia ndani, yeye mwenyewe tu anaona kweli hapana. Anamchukua yule mmoja anayemtaka yeye, alafu wale wengine wote anawahudumia kimaisha. Kama Wamasai, ng'ombe, anaendelea kutunza watoto, anasomesha watoto, lakini hana mahusiano nao, anaenda na yule mmoja peke yake. Na pia anamruhusu kama unaweza ukaolewa ukapata mume mwingine, nakupa ruhusa. Alafu sasa kama amekomaa sana, wewe mwache tu aendelee na wokovu, na huko anapika kote kote. Sasa inashangaza, lakini Roho Mtakatifu atamuongoza. Sisi tunaye hapa mtumishi wa Mungu Nabii Lazaro, si ndio? Nabii Lazaro ana wanawake wangapi?
Nafikiri si ni wawili, si watatu.
Na jamaa Mungu anamtumia sana. Na wale wake zake wote anao pale. Na mke mmoja ambaye ni nyumba ndogo ndio mchungaji, amekuwa mchungaji. Tena wameokoka wote. Yeye ameokoka na wamama wote wameokoka. Akaamua kubaki na mke huyu mmoja na anakuja naye sana, hata hapa anakuja naye. Wale wengine wote anawatunza na anasomesha watoto kama kawaida. Na alafu yule nyumba ndogo ameokoka mpaka ameitwa kuwa mchungaji. Kwa hiyo sasa hivi ile mwanaume ana mchungaji ambaye ni wa nyumba ndogo, yeye ni mshirika. Na anamheshimu yule nyumba ndogo kama mchungaji wake, lakini hampitii. Kwa hiyo inajiseti ile kitu yenyewe tu, Roho Mtakatifu anaamua, lakini si kwamba atahesabiwa dhambi tunavyofikiri. Bwana utaenda kwenye makabila ya namna hiyo kwamba bwana mimi kuokoka niko tayari, lakini swala la kuishi na hawa, kwa sababu alianza nao tangu hapo. Mimi ninavyoamini hata hukumiwa na wala hata itwa mzinzi, kwa sababu ameshazaa nao na ni haki yake. Ataamua kuendelea kuishi nao au ataendelea kumchagua mmoja kulingana na jinsi mafundisho atakavyoyapata, na ataanza kurekebika kwa njia Roho Mtakatifu atamuongoza. Sasa ndio wengi wamesema ni afadhali nibaki nikiwatunza tu watoto na wale wanawake kwa haki zao na mali zao, na watoto tunaendelea kuwatunza, lakini mimi nitabaki na huyo mmoja. Pale hatuwezi kulazimisha, maana ukiweka tu sheria zako anaasi. Sasa ni bora abaki na wokovu na huko akiendelea na wanawake au aasi kabisa, maana alishazaa nao. Nyakati za ujinga, inaitwa nyakati za ujinga, ni kama Agano la Kale. Huwezi kumhesabu Yakobo, anaitwa Israeli sasa hivi ndio na ana watoto waliozaliwa kwa wanawake wanne na anaitwa taifa la Mungu. Wewe unasemaje hapo?
Mimi sasa hapo labda
Mpe maiki, mpe maiki.
nilichokuwa nakifikiri ni kwamba ni sawa kweli, wale ni wake zangu wote watatu, lakini leo nimeamua nikae nibaki na mmoja. Wale wengine ambao nao waacha huko wanapoenda kwa wale wanaume wengine watakapoenda kuishi nao, je, wale wanawake hawatakuwa tayari wanazini kwa sababu ni wametoka kwa mume wakaenda kwa mume mwingine na mimi bado niko hai?
Wewe kwanza mzinzi alikuwa wewe uliochukua wanawake wengi. Ulimnyima haki ya kupata mume. Sasa hivi na ana haki ya kwenda kuolewa, maana wewe ndio ulijikusanyia. Wacha waende wakaolewe huko. Maana kwanza ukuwa na walali, ukuwa na hao wake wote.
Mke wako ni huyu mmoja. Wewe ni kama wewe ndio si ndio? Wewe unajikusanyia tu. Yaani kama ingekuwa jamaa hawa wanachukuaga wanawake wengi, jamani, kuna wengine wanataka kuoa, sasa wote mnachukua nini?
Wakati huo mchungaji silikuwa mimi sijui.
Ndio hivyo sasa ulikuwa hujui, lakini sasa umejua, wacha wale wamejua na sisi hatukukubali. Ndio maana muwe makini, Bwana asifiwe sana. Wadada muwe makini kwa sababu unaweza kuolewa, kuna wengine wajanja. Kumbe ana mke huko anakuja kukuchumbia. Ghafla unakuja kuona jamaa ameasi, amekuangusha dhambini, anakutana na ana nyumba mwingine. Wale unagaidi. Kumbe umeona mke mwingine, unaondoka zako. Unaenda kupata mume mwingine. Wala huiti mzinzi, maana yule ndiye alikuwa mzinzi. Wewe ndio amekuchukua na kurundika tena. Jamani, mbona michango hatutoe michango? Si mnasoma Biblia? Tuli. Mnasoma? Lete mchango wako. Mhubiri huyu dada. Mwalimu mzuri. Kuanzia la kwanza mpaka na hili. Na wewe pia.
Kibiblia kama anavyosema baba kwamba wakati wa Agano la Kale watu walikuwa na wake wawili. Hata ukimwangalia Ibrahimu alioa hadi mjakazi wake. Kibiblia kwa Kwa Agano la Kale.
Na akaitwa rafiki wa Mungu.
Sasa mimi naomba niingie ndani kidogo zaidi kwa namna hii kwamba wakati ule wakina Ibrahimu wakina Yakobo walikuwa wanafanya hivyo, nafikiri ilikuwa ni ruksa tu kwa Mungu aliwapa hiyo neema. Ingekuwa sio hivyo, basi Mungu angewakataza. Lakini kwa sisi ambao tuko kwenye Agano Jipya, mfumo umebadilika, mambo yamebadilika. Kwa hiyo kama kwa wakati ule waliishi vile na walikuwa chini ya sheria hivyo, walikaa hivyo na kwa mfumo huo, na Mungu wala hakuonesha namna ambavyo aliwahukumu. Sasa kama kwa wakati huu Paulo anasema basi aoe awe na mke mmoja na mume mmoja, basi tuwe na sisi kwenye mifumo yetu tujue kabisa kwamba kuna vitu vilibadilishwa katika ulimwengu wa roho. Kwa nini vilibadilishwa katika ulimwengu wa roho? Ni kwa sababu sasa nikiingia huko tena nitaenda nje ya swali lako. Lakini niseme tu kwa mchango wangu kwamba kwa saizi tunaoa mke mmoja mume mmoja. Ulikuwa na watatu, baba anakuambia hivi, kwa kuwa umeokoka sasa chagua mmoja ili uendane na ile sheria ya Agano Jipya. Kwa sababu ukiturudisha kule nyuma, na kama kule nyuma Mungu aliona kwamba ni ruksa na amekuja tena ameuleta mfumo mwingine kwamba saa hizi sitaruhusu watatu au wawili, ila nitaruhusu huyu mmoja. Kwa hiyo ukienda kwa mfumo ule wa kale kwa watatu au wawili, maana bado unamkosea Mungu. Kwa hiyo kama wewe unajiona ni wa Agano la Kale, sawa. Lakini kama unajiona tulishatoka kwenye Agano la Kale tumekuja kwenye Agano Jipya, maana lazima nao ubadilishe mfumo. Unabadilishaje mfumo? Ndio kama hivyo mfano baba ameonyesha kwamba unachagua tu mke mmoja kati ya wale watatu na Sara, Ketura na nani na waacha. Kwa Sara ndo atakuwa halali kwa Mungu, hao wengine Bwana atawasamehe kwa sababu walitenda kwa kutokujua na wao walitenda kwa kutokujua.
Kuna neno moja hapo, moja tusome. Mathayo sura ya 19. Mathayo sura ya 19. Ndugu yangu soma pale. Sikiza. Mathayo sura ya 19. Bwana asifiwe. Mkusanye basi kama unasikia usingizi. Bado kuna mambo yanakuja hapo usingizi. Hebu pastor ujiandae.
Mathayo sura ya 19.
Kuanzia mstari wa kwanza. Sikiliza.
Neno la Mungu nasema.
Usiwe mvivu kusikiliza haya maneno. Sikiliza haya maneno.
Neno la Mungu linasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo akatoka Galilaya akafika mpaka mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Mstari wa pili, makutano wengi wakamfuata akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia,
Unaona wanamjaribu
Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia,
Amsoma.
Hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Hawatakuwa wawili, na hao wawili hawatakuwa wawili.
Hawatakuwa mwili mmoja. Hapana. Neno la Mungu nasema, mstari wa 5, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Sawa sawa.
Hata wamekuwa si mwili tena, bali
sio wawili tena.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Endelea.
Akawaambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa.
Wamekata tamaa, hii ngumu sana. Kwa hiyo mambo mengine ni basi tu yaliruhusiwa kuacha, ni ugumu wa mioyo ya watu. Lakini tangu hapo Mungu aliumba mke mmoja na si ndio? Si ndio jamani? Mke na mume na mke wake wawili hivyo. Lakini kwa sababu ya tamaa na nini akawaruhusu Musa akasema basi bwana, ndio hiyo akaamua kuoa wengi. Kwa hiyo inapofika mtu ana mke anawake wengi anaokoka, Mungu atamuongoza tu kumchukua wa kwanza, na wala hatumruhusu kusema hivi, omba kwanza. Unajua tulikuwa tunakosea. Kama umekutwa umeokoka na wanawake wengi, muombe Mungu baki na yupi. Hivi kweli yule wa kwanza kuolewa atakubali kuachwa? Hatakubali kuachwa. Lazima wale nyumba ndogo wawaambie nendeni. Na wakienda kule kuzizi, maana yule jamaa alijirundikia, alinyima, yani aliwanyima, si ni kweli hivyo? Lakini si ni kweli? Alichukua wengi, wote ni wewe tu. Yaani kama ingekuwa tunasema ndugu yangu, katika wanawake hao wengi namna hii, huyu mmoja usinipe mimi, maana kweli huyu mzuri. Asema hapana, wote nawapenda. Asema sio haki, sio haki uwe wake. Na wengine si nataka kuoa bwana. Kwa nini unachukua wote? Kwa hiyo ile zile nyumba ndogo inabidi aziache. Abaki na mke wa kwanza. Wala tumwambie kwamba ngoja kwanza uombe, alafu unakwenda mwisho unakumpenda dogo dogo, wa mwisho kuolewa nyumba ndogo kabisa. Ambaye huyu nilianza naye ameshazeeka. Sasa huyu amezeeka, unataka abaki na nani? Abaki na huyo huyo wa kwanza wako. Swali lingine, ngoja malizia.
Kabla hujamalizia, nilikuwa naambatanisha hapo kwenye mambo. Sababu nilikuwa nataka niseme kwamba katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 17 na mstari wa 30, katika kujazishia hapo anasema basi zamani za ujinga Mungu aliziacha, lakini sasa anawaagiza watu wote kila mahali watubu. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia huyu ni zamani zile za ujinga.
Nyama hizo sasa hizi zimeshafunguka. Hizo ni enzi za ujinga hizo. Ndio?
Asante. Swali langu lingine linasema nina mke ambaye ninaishi naye.
Jamani, huyu anauliza, Bwana asifiwe sana. Anauliza kwa niaba ya sisi kuelimika.
Jamani, tuwe macho.
Halo, andaa yale maswali wanaolala nani na nani, alafu wape maswali watujibie hapa hapa. Wanaolala nani na nani? Kuna maswali kwa mchungaji kule Chemsha Bongo. Chagua yale magumu yale. Beata wa kwanza alisema kwamba ana maswali mengi, sasa ameishiwa.
Yaani leo maswali yanaisha.
Wasimame na kukaa mara tatu.
Haya, simameni.
Habari za huko mtokako.
Simama.
Simama, simama juu.
Haya, kazi kwako mzee. Tambulisha.
Nasema
Waambie simama ka simama. Unajua ile ruka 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 simama ka.
Bwana asifiwe.
Au yeyote unayoiona.
Ndio. Kaa. Tunaongea kwa ishara. Amen. Nikipiga mara hivi, unasimama. Nikipiga mara mbili unakaa. Amen. Alafu unasimama kama kijana. Alafu nikiona wazee na wachapo ndo nawapa ni maswali magumu. Kuchelewa sasa. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Sikiliza maelekezo. Aha, nishawaona. Nikawa hapa maswali yangu. Nishawaona. Bwana Yusufu.
Mara tatu kukaa.
Anza kuelewa. Tunaenda. Haya, turukeruke kidogo basi hapo. Chap chap. Ehe, ehe. Pigie Yesu makofi mengi ya juu. Hapo mnaangusha maembe. Piga vizuri.